Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Fatma Almasi Nyangasa, karibuni. Serikali ya Poland imetoa msaada wa zaidi ya shilingi milioni 30 kwa ajili ya kukarabati kituo cha walimu cha Mawenzi katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro ambacho kiliungua moto kutokana na hitilafu ya umeme. Mwandishi wetu Fadhila Omari ana taarifa zaidi.
Afisa elimu shule za msingi manispaa ya Moshi Bwana Deusdedith Dimbalelwa amesema kituo hicho ni muhimu kwa kuwa lengo lake ni kuwaelimisha walimu katika kupata mbinu mbalimbali za ufundishaji mara baada ya kutoka vyuoni, kwa kuwa lengo ni kuinua kiwango cha elimu na ufundishaji mashuleni.
Mafunzo ya mara kwa mara kwa lengo la kuhakikisha kwamba ananoa zile stadi ambazo amejifunza chuoni. Ukimwacha kwa muda mrefu, kuna hatari ya kusahau au kufanya kazi kwa mazoea. Sasa ili kuondoa hiyo hatari, ndio maana huwa tunawakusanya hao walimu kuhakikisha kwamba wanakaa pamoja, wanabadilishana uzoefu na wanapata stadi na mbinu mpya za ufundishaji, kwa sababu elimu sio kwamba imeganda, elimu inabadilika, elimu inakuwa, na wakati mwingine mitaala inabadilika.
Kwa upande wake, mkuu wa kituo hicho Mwalimu Ali Shikoni amesema walimu katika shule za sekondari na shule za msingi katika manispaa ya Moshi wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, hali ambayo imesababisha kiwango cha taaluma na ufundishaji mashuleni.
Lengo la kituo hiki ni kuendesha mafunzo kwa walimu wa shule za msingi, sekondari, ili kuinua viwango vya taaluma na utaalamu kwa walimu wetu ili kuweza kuboresha taaluma zaidi katika manispaa yetu. Jitihada za kituo hiki zimewezesha manispaa yetu kushika nafasi ya tatu kitaaluma katika matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2010 na nafasi ya kwanza mwaka 2010 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Changamoto kubwa sana tunakabiliana nayo ni tatizo kubwa ni ukosefu wa fedha, hasa kwa ajili ya uandaaji wa mafunzo mbalimbali, utengenezaji wa zana na kadhalika.
Mapema akizindua jengo hilo, katibu msaidizi ubalozi wa Poland Afrika Mashariki Bi Joanna Poplawska amesema msaada huo unatokana na ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Poland, ambapo amewataka walimu kupenda kujiendeleza kielimu.
I'm so happy and satisfied that we have achieved our common goal, which is the renovation of this center. Some people ask me sometimes why Poland provide assistance to other countries, especially to a country like Tanzania, who is far away from Poland. And my answer is always the same, because of the solidarity. I see that there is a solidarity movement among your nation, among this community, and that's very, very good sign, because what is the most important is partnership, cooperation, and trust to one.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.
Serikali imeagiza nyumba zote zilizojengwa katika hifadhi ya bahari ama kupindisha mikondo ya mito hasa Mto Mbezi na Ndugumbi zibomolewe mara moja baada ya wahusika hao kupewa notisi ya kufanya hivyo na kukaidi kubomoa wenyewe nyumba hizo. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo ana taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Dr. Teresa Uvinza, wakati alipofanya ziara ghafla kukagua maeneo hayo ambayo yapo maeneo ya Mbezi Beach.
Mto huu umebadilishwa, huu mto Ndumbwi. Kwa hiyo mimi ninachosema watendaji kazi wa NEMC pamoja na wizara yangu tutakuja tutabomoa na tutaendelea kufanya hivyo mpaka watu watakapojua kwamba kuna sheria, kwa sababu tunafanya kazi kwa sheria. Sasa mtu hawezi akaamka tu asubuhi akaublock mto akajaza kifusi. Wameweka vifusi vingine kule mbele nimeona bwana mmoja tajiri sana akaweka vifusi kwenye mto, amejaza mchanga, ametengeneza kiwanja. Hata kama kulikuwa na loophole kwamba watu wanaweza kutengeneza viwanja katika maeneo wazi, lakini sio maeneo haya. Hili sio eneo wazi, hili ni eneo la mto. Ni eneo la mto pamoja na bahari. Kwa hiyo hili sio eneo wazi.
Waziri huyo amefuatana na maofisa kutoka Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, ambapo mwanasheria wa baraza hilo Bwana Manchari Suguta amesema agizo hilo la waziri kisheria linatekelezeka kwa sababu waliojenga wamefanya kinyume na sheria.
Sasa sisi ni kazi ya kutekeleza tu, hatuwezi tena kuendelea kuongeza mambo mengine. Waziri ameshasema sheria ya mazingira ambayo kwa kawaida tu katika kifungu cha 232 ndio ina supersede mambo yote katika sheria zote katika mambo haya ya mazingira, in case kuna utata wote umejitokeza au ikapingana na sheria zingine. Kwa Kwa hiyo kwa hapa sisi tunabomoa muda wowote kuanzia sasa tutaanza kufanya utaratibu wa kubomoa. Na ni wito kwa Tanzania wenzangu wote kabisa kwamba ujenzi wa aina hii hautakubalika.
Naye mkurugenzi wa NEMC Dr. Robert Ntukamazima amesema wamefanya jitihada nyingi kuhakikisha watu waliojenga katika maeneo hayo wanafuata maelekezo, lakini wamekuwa gumu na hivyo sheria lazima ichukue hatua.
Hivyo vyote tulishawapa notice ya muda mrefu kwamba waache kujenga hata kabla jengo halijaanza kusimama, wamekaidi. Tumebandika matangazo yetu kwenye ukuta. Manispaa imesha kuja imetoa alama za kubomoa, wamekiuka. Sasa hivi tumeshampa restoration order kwamba abomoe, na siku zimeshapita karibu siku 10 hajaweza kubomoa kwa nia yake mwenyewe. Kitakachofanyika sasa ni kubomoa, na gharama zote za ubomoaji itabidi azilipie yeye.
Awali waziri alipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wamekuwa katika maeneo hayo kwa muda mrefu na kumweleza jitihada ambazo wamekuwa wakizifanya kuzuia uharibifu huo wa mazingira. Ni katika ziara hii ambayo Mheshimiwa Waziri ameweza kutembelea na kutoa agizo kwamba nyumba zote zilizojengwa kinyume na taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa na zibomolewe. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.